Zama hizi maasi yamekithiri sana. Mzee wa miaka 60 anajifananisha na kijana wa miaka 20. Eti anasema tofauti ya chui na paka ni maumbile tu, lakini sura zao zinafanana. Mabinti wadogo wana mahusiano ya kimapenzi na wazee kisa pesa. Nao ukiwauliza watakwambia sisi hatuna shida na mihogo ila kisamvu. Ukifikiria sana maneno yao utagundua kwamba hatua ndefu hufupisha mwendo. Mtabiri amekuja kupatanisha waliogombana na sio kuwagombanisha waliopatana. Watu wa zamani walijua kwamba mke ni asali na asali ni tiba ya magonjwa mbalimbali, na mchepuko ni sukari na sukari ni chanzo cha magonjwa mbalimbali pia. Lakini watu wa sasa wameshindwa kutofautisha kati ya maziwa na maji ya mchele. Huu ni wakati wangu sasa.
Aha. Kwa hiyo sasa ndo unaenda wapi sasa hivi?
Naenda mjini kwanza.
Ah, okay.
Naenda nyumbani baadaye.
Kwa hiyo unakuja baadaye hapo. Ah, mimi nakusubiri hapa.
Hi baby.
Ah, huwezi kuondoka hivyo bana. Alafu sitaki hata uondoke, nataka leo.
Eh, nitakuja baadaye.
Kwa nini tusishinde hapa leo?
Aka.
Kwa nini?
Sitaki. Kuja baadaye, usijali.
Hutaki tena baba? Hapana, mimi nataka tubaki bana na wewe.
Nakuja.
Hivi kwa nini ulikuwa unanibania ni mwanamke?
Hivi ninachokiona hichi ni macho yangu au naota?
Kwani umeona nini hapa?
Wewe ni nani?
Ha? Wewe ni nani? Kwani wewe nani wewe?
Imaanisha leo wewe mimi unijui?
Wewe ni nani? Mimi sikujui.
Wewe hujai kuniona mimi?
Wapi?
Unijui leo, unifahamu.
Eh, mama yangu. Mimi wewe dada wewe utakuwa umejichanganya. Wewe mimi sikujui bana wewe. Acha kunichanganya.
Leo wewe unifahamu.
Wewe usiingilie mahusiano yangu.
Leo unijui.
Hebu.
Hujai kuniona?
Hebu wapi?
Hujai kuona hii sura? Hujai kuniona mimi niko na wewe?
Wapi tumeona? Unaitwa nani wewe? Huyu dada vipi huyu? Hebu jichenge bana wewe. Jichenge.
Unajua mimi sikuelewi, wewe sikuelewi na huyo mtu wako. Kama hapa juu hapa amefuataje?
Sasa mimi uso mtu wangu.
Kafuata nini?
Sijui, najiuliza pia.
Kwa kachanganyikiwa eh?
Mbwembwe zote zile umekuja kwetu kujitambulisha, unasema unanipenda, kumbe unipendi. Kweli wewe kunifanyia hivi?
Hebu kwanza mimi niache.
Afu
Niambie kwanza, ni nani huyu niambie? Kwa unataka kutuchanganya, unanichanganya.
wewe dada, hebu ondoka hapa bana. Mimi usimjui.
Unanichanganya.
Sikujui, sikujui, sikujui mara mia. Wewe ondoka, ondoka.
Dada, asante sana. Nitakachokufanyia wewe utakuja kunisahau kwenye maisha yako.
Baby, mimi simjui bana. Usimsikilize huyu bana huyu dada. Hapo ni inabidi ulale hapa tena, usiondoke mwenyewe, twende.
We, usiongee ujinga wako, mimi naomba uniache.
Twende ndani bana. Sasa wewe unamsikilizaje?
Ule msichana anaweza akasema uongo mbele yangu, umesikia? Sio mjinga kutafuta nyumba tu kuingia kwenye nyumba za watu kusema anakujua. Ni chizi yule. Yule ni chizi.
Baby, simjui. Itakuwa huyu amechizika baby, simjui wallahi.
He. Kwani chizi yule msichana?
Ni inawezekana eh.
Hebu achana na mimi kwanza. Niache. Sikia Di, kuanzia leo mimi na wewe basi. Usinijue nisikujue. Naomba tuachane. Usinipigie hata simu. Unikome, yani unikome, msikia?
Mimi naitwa Mtabiri. Mtabiri ambaye natabiri mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo.
Oh, kumbe mtabiri. Unataka nini kutoka kwangu?
Nimegundua kwamba ukitaka mahusiano yako yapumulie mashine, wewe omba hela. Na ukionekana una shida nyingi sana, utatelekezwa na ndugu zako hata kama walikuwa wanakupenda.
Oh, hapo nimeanza kukuelewa.
Labda nikuulize kitu. Kati ya D na Diof, unampenda nani?
Nampenda D.
Oh, lakini umesahau Diof kuwa anakusaidia kwenye mambo mengi sana.
Najua.
Ikitokea siku ya kiyama ukaambiwa uende peponi au uende motoni, utachagua kwenda wapi?
Tachagua kwenda peponi kwa sababu hakuna mtu anayependa kwenda moto.
Basi kwa hapa duniani D ni kama motoni na Diof ni kama kwenda peponi.
Lakini mimi nampenda D.
Oh, Yasmini, utakapoenda kwa D, utakachokiona ujilaumu wewe na nafsi yako, na ndipo utakapofanya maamuzi. Yasmini, kulia sana msibani hakumfanyi marehemu afufuke, ingawa akifufuka watu wote wanakimbia.
Mkuu, nina shida.
Shida gani binti yangu? Kuna mtu anakusumbua?
Yaani kuna mtu ambaye anataka kuichezea akili yangu. Anachezea akili yangu.
Kwa nini binti yangu?
Ananichukulia bwana yangu.
Je, kanuni na sheria si unazijua?
Kila kitu nakijua mkuu. Nadhani haitambui vizuri akili yangu.
Je, umekuja na unyayo wake?
Ndiye mkuu.
Tujui vizuri huyu. Tunamkomesha huyu. Tunamkomesha huyu. Hatujui vizuri. Shika hii. Kaitwange kwenye kinu cha mizimu. Atatujua huyu.
Mtoto mdogo anataka acheze na akili yangu. Umalaya tu. Kuoga utaiona.
Kwa hiyo baby, acha mimi niwahi kazini.
Ah, jamani, mbona leo unaenda mapema hivyo? Hello, unaenda mapema hivyo kazini. Kuna issue gani mpenzi wangu?
Ah, si unajua sasa hivi tunawahi kazini, muda wa kuingia kazini sasa hivi, sasa hivi saa 2. Kwa hiyo inabidi saa 3 kamili tu nimeshaingia hapa ofisini.
Sasa bebi wangu, taendaje kazini kola liko hivi limekaa upinde, mwisho wa siku aseme "Eh, huyu mwanaume ana mwanamke kwenda."
Ah, jamani, huu si wajibu wako. Ninapotoka inabidi niangalie vizuri, niangalie vizuri. Wewe ndio bibi wangu. Kwa hiyo sasa ngoja basi nawe kazini mimi bibi wangu.
Ah, sawa, kazi njema mpenzi wangu.
Ah, poa basi, afu kuna swali nimesahau pale. Uko pale kamba pale tunachukua basi uinyoshe. Ninapotoka kazini kuna sababu tutaenda mpenzi wangu.
Au sijali, ukirudi tu kila kitu tayari.
Ah. Hapo basi mimi ngoja niwahi bodaboda, si unajua na muda tunasubiria muda sana.
Ah.
Hapo basi bibi wangu.
Kazi njema.
Hapo ubaki salama.
Ah.
Hapo.
Hivi wewe mzee, unanitafutia nini mimi? Utaacha lini kunifuatilia? Naona heshima imevuka mipaka sasa hivi eh? Aliyekutuma uguse mwili wangu ni nani? Eh? Kuna kitu unanitafuta si bure? Ah? Kuna kitu unakitaka kwangu, si ndio?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mbona unakuwa mkali siku zote, unakuwa huwezi kuelewa? Sio hivyo. Eh? Unajua mimi ninavyofanya hivi na lengo langu. Sema ni kwa sababu tu wewe unakuwa mkali, kila nikikufanyia jambo hivi unakuwa mkali. Usiwe hivyo. Hebu ngoja nikueleze kitu kimoja. Kwani kukubalia kuna shida gani? Eh? Mimi ndo mwenye nyumba hii. Ukinikubalia kuna shida gani? Eh? Angalia nyumba hii utakuwa na kabule kila kitu. Yaani bila wasiwasi, lakini naona wewe unakuwa unakataa kataa bahati hizo. Kwa nini? Hebu naomba nielewe basi nikubalie.
Ishia hapo hapo. Na kuheshimu, naomba uniheshimu wewe mzee. Alafu sikiza nikwambie, mimi na mchumba wangu sasa hivi tunaenda kukaribia kufunga ndoa. Sijui unanielewa? Sihitaji mazoea na wewe. Usinizoee. Na mchumba wangu nakaribia kufunga ndoa muda si mrefu. Sasa naomba usiniharibie mahusiano yangu. Ujana wako umekula na nani, uzee wako uje kulia kwangu. Sasa sitaki uniharibie mahusiano yangu.
Chumba wako chumba kitu gani bwana? Eh? Chumba kitu gani? Unapoteza bahati hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo na kudanganya danganya kitu kimoja. Alafu sikilizeni, nitaonyesheni kwanza.